Kilimo hiki kinahamasishwa hasa katika makazi ya watu ili kuongeza hamasa ya ulaji wa mboga za majani katika familia za watu mbalimbali. Kilimo hiki hakihitaji eneo kubwa wala maji mengi. Kinaitwa kilimo kichuguu kwa sababu shamba lake linatakiwa kulimwa kwa kupandishwa juu na kuwa na muonekano wa kichuguu ili kutunza unyevunyevu na kupanda mazao mengi katika eneo dogo.
Ya sukari yani. Baadaye nikasema sasa mbona hii kazi
Katika kijiji hiki cha Slahamo kilichopo wilaya ya Karatu kaskazini mwa Tanzania, mama huyu anayelima mboga mboga katika bustani kichuguu anasema mbali na kupata chakula cha familia, lakini pia anajipatia kipato kwa kuuza mboga kwa majirani zake.
hata saa ingine kama mtoto anataka daftari, simulizi baba habari ya sukari sijui nini nini, hamna. Hata kwa muda mwingine ambao nilikuwa na hela nikanunua hata viti vyangu viwili, nikashirikisha familia kwamba jamani, hapa ni kazi ambayo tumefanya ambayo ni kwa ajili ya hii mboga.
Kilimo cha mboga mboga kwa sasa kinahamasishwa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Moja kati ya malengo yake ni kujikwamua kiuchumi na kuimarisha afya kupitia ulaji wa mboga mboga. Shirika la Afya Duniani linaeleza kwamba magonjwa mengi kama vile utapiamlo na udumavu yanasababishwa na ukosefu wa madini na vitamini muhimu zinazopatikana katika mboga za majani. Kikundi hiki cha kilimo endelevu cha wilaya ya Karatu, pamoja na mambo mengine, kinatumia mbinu hii ya bustani kichuguu.
Kikundi hiki kimewezeshwa na hao wadau ambao ni wa kilimo endelevu. Na kichuguu hiki tumefundishwa sisi kwa mtu ambaye hana maeneo makubwa. Kwa mfano una eneo dogo la nyumba tu, unatakiwa utukue udongo wa mwituni pamoja na mbolea, uchanganye uweke kwenye kichuguu, baadaye kusaidie kupanda mboga mboga, na kila mara utakuwa unamwagilia maji. Hutakuwa na sababu ya kuweka mbolea mara kwa mara, maana kichuguu utakuwa unaweka mbolea nyingi na udongo wa mwituni mwingi.
Dakika moja kaka eh?
Serikali wilaya ya Karatu inasema kwamba inahamasisha kilimo hiki kwa sababu kinatumia mbolea ya asili ya kinyesi cha wanyama ambacho hakina kemikali.
Kwa hiyo unakuta eneo dogo amelima mazao mengi au mboga nyingi ambapo inasaidia kwenye matumizi ya familia. Na ile teknolojia ni nzuri kwa maana ya maeneo ambapo maeneo ya kilimo ni madogo au ni machache. Hata ungekuwa nyumba ya kupanga, eneo dogo tu ukatengeneza kichuguu chako, utakuwa na uhakika wa kupata mboga bora.
Miongoni mwa virutubisho vinavyopatikana katika mboga za majani ni pamoja na madini chuma na vitamini.